Ndio hiyo mimi. Kwaje?
Niko poa.
Eh, nwezi ni yake.
Mi siko hapo.
Eh?
Siko hapo.
Nilikuwa nimeambiwa uko na Obinna huko.
Ati Obinna.
Eh?
Mi Obinna kutoka sijui lini sijai muona.
Si alikuwa amenipigia simu aliniambia ako hapa nikuje huko.
Mi hatujaongea na yeye leo.
Me I'm back. At least mind yangu imesettle. Kwa nimetaka tukae chini tuongee.
Na ulipata mwingine ama?
Ati?
Na ulipata mwingine ama hujapata?
Hapana, si ati nilipata mwingine. Kwani nakaa nimepata mtu mwingine?
Kwani ulikuwa umeenda wapi?
Mimi nilikuwa home.
Home wapi na sizi yako alinipigia juzi?
Hmm?
Sizi yako mbona alinipigia juzi?
Ah, sikuenda home Marsabit, nilikuwa tu hapo Membley. Kwanga hata simu yangu ilikuwa na kashida. At least nimesema tu nikuje tumalize kila kitu,
Umalize nini?
hizo issue zetu zote ziishe. And then
Mbona nimekuwa nikikupigia simu nakataa kushika?
Eh?
Mbona nimekuwa nikikupigia simu nakataa kushika simu zangu?
Hapana. Sijakataa kushika simu yangu. Si hata wewe unajua tu what was going on.
Najua nini?
Si ulikuwa unajua what was going on.
Najua nini? Mi sijui kitu.
Mimi nilisema tu nitaka ni settle mind yangu at least nitulie, nikuwe sawa ndo.
Si unaacha message unaambia mtu bila kunyamazia mtu unamblock. Alafu mtu anaona tu videos huko social media.
I think si kublame pia, but pia wewe usini blame about that.
Sasa unajua watu wananichukia ka kitu ingine ati sasa mimi niko na makosa. Imagine mimi sijakuwa na anything na Obinna.
Sasa kitu tunafanya, mi nishazungumza na Obinna, kila kitu tumemaliza na Eh?
Obinna umeongea saa ngapi? Umeongea saa ngapi mbona hajaniambia anything?
Mimi hata I thought hata mko pamoja. Juu aliniambia ako huku amekuja na Eh, ni si ndio hata amenitoa nikuje hapa.
Ati ako huku?
Tulikuwa tumeongea na yeye like 5 minutes, 8 minutes ago. Nikachukua Uber nikakuja. Na for real, for real, ni serious.
Acha uongo. Mbona Obinna hajanipigia? Acha nimpigie.
Na tena na nataka ati
Ngoja nimpigie. Ngoja nimpigie. Huwezi kuja kunidanganya tumeongea na Obinna. Obinna mwenyewe mbona hajanipigia? Na nikupikizia. Kwani mna record?
Ati aliniambia ni record kwa sababu on I think by Thursday tunafaa tuende Diani at least tupumzishe akili.
Wewe na nani? Wewe na Obinna?
Mimi na wewe.
Ayo.
Una record video ama? Kwani uko live? Hebu toka live. Toka live. Toka live tuongee. Toka live.
Sawa, acha nitoke.
Toka live. Zime light. Kwaje?
Niko poa.
Suni hug. Alright. So I'm so sorry. Najua mimi ndo nili overthink, nika overreact. Ni kwa sababu tu ya hasira ndo hata nilikuwa nimekataa hata kuchukua calls za Oga Obinna.
Hata zangu.
Hata yako ni kasira tu kalikuwa. Unajua sasa hiyo time ya kwanza vile nilikuambia, oh, una Oga Obinna mwambie apologize na nini, unaniambia hey, unajua hiyo story iko tu sawa, haina noma. Sasa mimi sasa ningefikiria aje kama wewe unaegemea on his side. Sasa unaona mimi pia naona kama mko na something.
Kwani babe, mimi sijai piga picha na mtu mwingine hivyo.
Shida si picture, lakini shida ni vile ulireact. Unaona sasa after umeenda live ukalia and then kidogo kidogo amepost hapo, ukaenda kucomment hapo, hey, mimi kuanzia leo mniite Queen Obinna, ndio hiyo tena ushabadilisha username. Tena kidogo kidogo mshaenda kupangana kumita na yeye. Sasa hizo vitu ndo zilinifanyanga.
Sisi tulipangana na vile alikuwa amekupigia wewe uchukue simu yake, uchukue simu yangu nikakuachia text.
Oh, but I'm sorry.
Pole.
Ayo nayo hapana.
Kwani wakati nilikuwa nimeingia nilikuwa nimesikia ukibishana na Luna. Eh?
Luna kamekuwa kamenisumbua kidogo kidogo, nakuja kwa live, kanaenda kanavuruta hiyo nini ya mkate, mara na natoa, kanaenda kanachukua vitu kanaangusha chini, kamekuwa kakinisumbua.
Pole.
Chichi ndo ametulia huko nyuma.
Oh, Chichi kwa huko nyuma? Oh. We, umekuwa aje lakini?
Mimi niko poa.
Ulienda kulilia kwa Range Rover.
Nilikuwa nimeenda kulilia kwa Range Rover.
Eh?
Nilikuwa nimeenda kulilia
By the way, hata jana nilikuwa nimekutafuta.
Jana.
Hebu angalia simu yako, missed call. Angalia hapo, ilikuwa hapo saa 6. Ilikuwa hapo saa 6.
Ulinipigia na simu gani? Hii ama hii?
Si ile namba yako yenye inaisha na 38.
Unajua saa hii haikuangi personal.
Mbona? By the way ni
Obinna alishare manini ma conversation zetu kwa TikTok na Instagram.
Eh, hapo hapo ndo nilikuwa nimeona hata mimi by the way.
Alikuwa amenini huku chini, but kuna place ukienda kujibu mtu hivi inaonyesha namba yake. So watu wakaona sasa hii watu wanapiga kila time, hata nikachoka nayo.
Oh. But mi nimekaa mtu kukuambia I'm sorry. I'm really sorry. Na mi nakupenda sana. Mimi ndo nili overthink na the reason hata nilikuja na kamera ni ndo watu wa, unajua sasa siwezi nikakwambia tu privately hivi na vile. Guys, watu najua wamemchamba huko nje, watu wanamuita malaya, ati wewe umefanya nini na nini. Guys, makosa yote ni yangu. Mtu mwenye alikuwa na makosa ni mimi ndio nilikuwa na, hakuna kitu walikuwa nayo, hakuna anything. Hiyo picha tu ndio ilileta shida, vile alireact, hata mimi nika overthink na nini. So yeye ana anything na Oga Obinna, na hiyo siku alikuwa ameni text. Unajua sasa nilipata text asubuhi akiniambia, oh, Oga Obinna anataka kutuona tuende pamoja. So vile nilionanga chat yao alikimwambia nataka kukumeet nini, I thought ni something else. Mimi nikamwambia siko available, siwezi kuja, siko available, niko busy. So nilijifanyia ati niko busy ndio nikuje huko nione wanafanya nini. So but vile walitoka na Range Rover, I thought hata mlikuwa mmeenda kwingine.
Zii, alikuwa na appointment zingine.
Hiyo time sasa vile nimetoka hivi naona Oga Obinna ako Milele FM kidogo kidogo, ako kwa TV kidogo kidogo, ndio ako 10 over 10. So mimi ndio nilikuwa nime overthink, hata yeye alikuwa amemuongelesha na everything, alikuwa amenitumania audio akiwa wana converse bila yeye hata kujua. Alikuwa amerekodi audio ndio akiwa wanaongea, alikuwa amemwambia hizo story zote. So
Ebe leo Obinna anapenda evidence. Obinna.
Hey, mimi alinitumania hizo audio nikaisikiza, vile walikuwa wanaongea, hakukuwa na something any fishy fishy.
Obinna anapenda evidence.
And ni mimi tu ndo nilikuwa na makosa. Babe, I'm so sorry, I'm bad. Si sasa unihug tu sasa.
Ulinikasirisha. Unajua vile nimechambwa.
Nipe hug. Eh?
Unajua vile nimechambwa.
Hiyo mzigo yote mimi nitachukua na I will take what do we call upon myself. Si ndio? Nipe tu hug.
Nasimama huku juu ndo nikuwe mrefu kuliko. Kuja sasa. Sasa nakuangalia hivi.
Baby, nakupenda sana na nimekumiss sana.
Hata mimi bana, najua vile nimekuwa peke yangu kwa hii nyumba.
Walai. Siku na siku hata nilikuwa nimekuja huku huku kumefungwa.
Maybe nilikuwa nimetoka.
But I really love you and sitairudia hizo vitu tena.
Wewe.
For real,
Kesho tu picha ingine itaanza kuleta shida baadaye. Kwanza tutaenda kutupige picha tukiwa pamoja.
Sitairudia tena.
Nipige picha ingine na Obinna nilikuwa nimemshika vizuri sasa hivi.
Nakuua wewe.
Tukiwa pamoja. Nimeanguka.
Unajua wewe unaogopa sana kunini?
Kufanya nini?
Kuinuliwa.
Mimi naogopa kuangushwa.
Funga macho.
Macho.
Funga macho.
Kaa nimesimama mama nikae.
Simama. Ukiwa umesimama hivi funga.
Nakaa mdogo.
Eh?
Nakaa mdogo.
Ufai kukaa. Ufai kukaa, simama. Unajua saa hii yenyewe, saa hii yenyewe unajua vile umesimama unakaa kaa hata umekaa.
Ngoja nivae kiatu.
Eh? Simama.
Ama nikufunge macho ama sasa takufunga macho na nini surely?
Ndio nashangaa. Hakuna kitu hapo.
Ah. Nikufunge na hii kitu ya curtain ya kitabu hii.
Hata sijakula.
Walai. Ya, nitakupikia.
Tapika leo.
Mimi ndo nitapika. Unataka kukula nini?
Kai wala umeniumiza. Cheki. Cheki vile umenifanya.
Pole. Pole. Nani?
Na cheki. Ah, hii haiko sawa. Ni hivi.
Oh, hivi.
Mm.
Sasa unajua ni vile nywele yako.
Nywele yangu hata imesha parara, nafaa kwenda salon kesho. Kwani umeniletea gift gani?
Eh?
Mwenye Ah.
Unaniona?
Wala sikuoni.
Uko sure unioni?
Okay.
Sasa nani atakufungua? Sawa, jifungue basi. Jifungue.
Kwani kuna nini? Ah! Nilidhani umepeana na mtu mwingine.
Will you say yes? Baby, I really love you. Wacha kukua dramatic sasa. I'm really sorry for what happened and na vile uli act maturely. Najua watu wamekujudge differently pale kwa social media, but mimi kwa hiyo siku nimeona you are a good woman and you are a matured woman, and for the second time, babe, will you marry me?
Yes. Yes.
Eh. Wanaosema tutaachana, sidanganyi, watangoja sana. Ah, I really love you. Nakupenda sana baby. Nakupenda sana, okay?
Kupenda pia.
I'm sorry. I'm really sorry. Sawa sawa.
You are sorry.
And ndio uweze niseme sorry vizuri. Mimi na Obinna tumekupangia kitu bigi sana.
Nini hiyo?
Najua huko amini, nilikuguzia hapo huko unaamini.
Nini?
Ah, tumeonelea nikupeleke Diani. Umewahi panda ndege? Eh? Pande ndege, twende Diani, twende tujienjoy, tutoe hizi ma stress zote.
Uongo.
For real? Uko ready?
Uongo, nataka kunisikia. Ni uongo.
For real, ni serious. Wallahi this one after this hata unaweza pigia Obinna mnini umuulize. Tumepanga na yeye.
Nimpigie.
Utampigia baadaye.
Si sahi.
So tunaenda Diani na Adequate Safaris. Adequate Safaris nimeongelesha na by Thursday time yenye unataka, kama unataka kutoka asubuhi, kama unataka kutoka jioni, tuende Diani tujienjoy, tu relax.
Thursday kesho kutwa.
Yaani kesho kutwa.
Ambayo ndio unanipima.
For real, ni serious.
Unanipima walai. Kesho kutwa?
Mm.
Na vile sijaienda Diani.
Si ni sawa?
Tunaenda honeymoon.
Tunaenda tu stress. Unajua mambo za pressure za social media ilikuwa mingi kwa hizi masiku.
Almost a week bana. Kwani kuja, hey, wewe ni miss? Sure naenda almost one week.
Nakumisingi, imagine naota na wewe kila time na kufikirianga. Wallahi. Si ni sawa? Mm. Yes baby. Tunaenda, si ndio?
Umesema when?
Thursday.
Ah, ngoja, leo ni?
Leo ni Tuesday, I think.
Eh, leo ni Tuesday.
Twende tujienjoy na Adequate Safaris. Twende tujibambe, to have fun. At least tubadilishe mazingira.
Okay, naona ni it's a good idea. But let me think about it. Acha nifikirie kwanza.
You think about it.
I will think about it. Nitakupea majibu by tomorrow. Nijue vile rada, nijue rada ni gani.
Guys, mumesikia. Atanipea majibu. Ni kama huyu bado kuna kitu uko ndani yake.
Hapana, si bado unajua umenishtukizia mimi sasa nilikuwa na programs zingine.
Okay.
So tutafikiria tuone kutaenda aje. Nitakupea.